Hujambo, ni wiki nyingine tena ya kipindi cha Face to Face ambako huwa tunakutana na wadau mbalimbali ambako tunakuwa tunazungumza nao masuala mbalimbali, wanashare nasi maisha yao na experience mbalimbali. Karibu sana. Wiki hii nipo na mchambuzi wa soka. Huyu ni Juma Ayo kutokea Crown Media ambako atakwenda kushare na sisi vitu mbalimbali kuhusiana na yeye, lakini pia vitu ambavyo pia huvifahamu na umekuwa ukijiuliza maswali kuhusiana na Juma, basi hii wiki ndipo maswali yako yatakwenda kupata majibu sahihi kupitia Face to Face ya Kishamba TV. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Karibu sana na ninaamini utafurahia mahojiano haya. Juma, mambo?
Mazuri, uko poa?
Niko vizuri, karibu tena.
Asante sana bwana.
We ni mwenyeji hapa,
Hapa ni nyumbani na si unaona nimekunja na nne kabisa, manake niko nyumbani na nilikuwa nakaa kwenye kiti hapo, kwa sasa hivi leo nakaa hapa.
umerelax.
Kwa hiyo niko vizuri na nimefurahi kuja kufanya face to face kwa mara nyingine, na ulikuwa unanitambulisha pale, manake lazima tuweke hiyo sawa. Mimi ni mwandishi wa habari, mwandishi wa habari na uchambuzi unakuwa ni sehemu ya iko ndani tu ya uandishi, lakini mimi ni mwandishi wa habari na mtangazaji.
Ndio. Uandishi. Ndio.
Kwa hiyo ukija kwenye mfano kama kuzalisha kwa maana producer, kureport na kama hivyo ulikuwa unasema kuchambua, kwa maana una analyze here ni sehemu tu.
Ndio.
Kwa hiyo hivyo ni vitu vingine ambavyo nafanya iko ndani ya uandishi wa habari.
Ni pati ambayo iko ndani ya uandishi wa habari.
Kwa hiyo mimi ukinitambulisha kama mwandishi na mtangazaji, mtangazaji anaweza siwe mwandishi.
Ndio, na akawa mtangazaji.
Lakini hata MC ni mtangazaji.
Hata MC ni mtangazaji.
Kwa hiyo mimi ukiniambia ni mwandishi wa habari na mtangazaji, hapo unakuwa umenipatia zaidi. Kwa sababu siku hizi unajua watu wanachanganya vitu. Wakati mwingine tunabebeshwa hata lawama ya mtu, mimi ni mtangazaji, labda nilikuwa natangaza tu, mtu akanibebesha lawama ya uchambuzi kwamba huyu alichambua.
Uchambuzi. Lakini pia mtu akubebeshi bure lawama za uchambuzi wakati huo unachambua.
Sio mbaya, kwa nafanya ni multi-purpose.
Kwa hiyo ukibebeshwa zile lawama unatakiwa uzipokee.
Sawa, nabeba ni multi-purpose na mshukuru Mungu.
Ndio.
Otherwise nimefurahi.
Sawa, kiti hiki mara nyingi ndio ulikuwa ukikitumia. Safari hii wewe umekaa upande wa mgeni, mimi mwenyeji, manake mimi nakuuliza maswali.
Yeah.
Uko tayari kujibu maswali yangu?
Niko fit kabisa.
Tuanze na juisi kidogo. Karibu sana.
Asante sana na juice. Kishamba kama nilivyoacha mko vizuri. Majuisi haya tulikuwa tunawanunulia watu, leo umeninunulia safi sana.
Asante sana Juma Ayo. Wewe ni mwenyeji wa kanda ya Ziwa?
Mimi kwetu kanda ya Ziwa.
Ndio, majina ya kina Ayo asili yake mara nyingi ni Arusha. Arusha upande wa kaskazini huku. Vipi yawe upande vipi wewe inakuwaje na wakati unatokea kanda ya Ziwa?
Unajua maisha pia, nilipita mtandaoni nikaona mtu mmoja anasema tusikariri tu maisha. Ukiwa uko kwenye life afu uko kwenye comfort zone masaa yote, jambo likikupata unaweza ukastuka. Kwa hiyo ni mitazamo tu, watu kufikiri majina yanaanza kuwa huko. Hata unaweza ukaenda hata Uarabuni ukakutana na jina la huko. Kwa sababu mbona hawa ni Waarabu, huyu Mwarabu anaitwaje Abdalla?
Ndio.
Unaona eh? Na ni sawa sawa na mimi nilipokuja mjini huko nikagundua kumbe ukiitwa Juma, mwenye jina la Juma ni lazima uwe Muislamu.
Ndio.
Unaona eh? Of which haiwezi kuwa hivyo. Kwa mimi sitaki kuzungumzia si jina hili linatoka huku. Mimi mara nyingi naamini kwamba kwenye asilimia 90 inawezekana ni huku, lakini kwenye hizi 10 zinazobaki kuna mtu anaweza kuitwa hayo pia kutoka sehemu nyingine. Mimi naitwa Juma na jina hilo watu wengi walikuwa wananiuliza na ndugu na mila na nini na nini, inawezekana tu kila mmoja kwa mtazamo wake, lakini mimi ukienda shuleni japo nilosoma nao hii hayo sikuwa naitumia, lakini iko katikati.
Juma Samuel Ayo.
No, ilikuwa hayo ndio inakaa katikati afu Samuel. Mimi Samuel, babangu ni Samuel, mzee Samuel. Na hayo iko katikati. Kwa hiyo ukiingilia vyeti vyangu Juma A Samuel. Kwa hiyo maana hata waliosoma nao wanaweza kashangaa huyu akuwa anaitwa hivi. Lakini nikaamua sasa hivi nilipoingia kwenye uandishi nikatumia jina la katikati. Kwa hiyo lile la mwisho la Samuel niliacha baada ya masomo na nini. Lakini ni jina la babu, ni jina la babu mzaa babu.
Nasema jina la ukoo.
Babu, yes, sio la ukoo in such, kwa sababu babangu anaitwa Samuel Ogoche. Mimi ni Mjaluo, sio? Kwa hiyo mzee wetu mzee Ogoche, asilimia kubwa ya familia na watu wengi wanatumia jina la babu. Lakini mzee Ogoche baba yake ni Ayo. Unaona? Lakini sasa mimi baadaye wakati niko shule takiwa niweke majina matano, nikasema no, kila mtu hivi hivi. Unashawahi kusikia familia, ukisikia familia mtu fulani, mtu akuuliza wewe una ndugu na mtu fulani?
Nikasema no, sasa si lazima kila mtu aje tu Samuel Ogoche Ogoche, na mimi nikasema nachukua jina la mzee la mwisho kule ambalo sio common, wachache wa kama wawili watatu ndo wanatumia, nikawa nalitumia.
Mm. Mm. Ndiyo. Ukawa unalitumia.
Kwa hiyo mimi ni jina langu.
Samahani kwa kuuliza hili swali. Wewe ni unatumia jina lako ni Juma lakini ni Mkristo.
Ni Mkristo.
Kwa nini?
Na Ujaluoni kule 90%, kama kuna mtu atakuwa anatazama anafahamu, 90% hatunaga misikiti kule.
Hmm. Hmm.
Kule utakuta watu ni yes, hatuna na sisi majina tunapewa tu.
Kuna mtu anaitwa Aisha na anaingia kanisani.
Kuna mtu anaitwa Mohamed, mwingine ataitwa Juma, na unaweza ukapewa jina labda kama kuna family friend amefariki mathalan, ama kuna chief fulani na vitu kama hivyo, unaona.
Hmm. Hmm.
Yani hakuna jina specific kwamba hii tunakupa kwa sababu wewe ni Mkristo au Muislamu. Na huko Jaluoni misikiti hamna, kwa hiyo Waislamu hawapo.
Hmm.
Unaona, kuna dini fulani hivi nataka kuwa kama Waislamu, lakini wao wanapiga piga ngoma sana, wanavaa kama Waislamu. Kwa hiyo sisi kule hamna Muislamu.
Hmm.
Mtu akwambia ni Mjaluo, basi ujue kabisa huyo mtu atakuwa ni Mkristo ambaye amegawanyika, aidha Mkatoliki ambao ndio wengi zaidi, lakini pia na Wasabato.
Hmm. Hmm. Ndiyo.
Kwa hiyo jina nilivyokuja mjini, kumbe ukiitwa Abdalla, ukiitwa Juma, Hasani ndio unakuwa.
Yeah.
Lakini tumeshachangamana kwa pamoja, Waislamu ndugu zetu, na hata mavazi yao navaa kwa sababu ya nini, lakini mimi Mkristo.
Sawa, yote kwa yote, watu wanakuona mitandaoni, wanakuona ukichambua, ukizungumza michezo. Hawamjui kwa undani Juma Ayo ni nani. Wanajua tu Juma Ayo mitandaoni, kapita hapa, kapita hapa. Juma Ayo ni nani zaidi? Hebu tueleze.
Nina zaidi ya miaka 30 na mimi nimezaliwa kama nilivyokuambia, kijijini kwetu panaitwa Buturi, iko Rorya huko interior kabisa, na ni mtoto wa tano kwenye familia ya watoto sita.
Hmm. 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 Hmm.
Mama ni mzima, mzee wangu ni mzima na ndugu zangu wote wazima.
Hmm. Hmm.
Tuko na mabinti wawili, dadangu mkubwa ambaye yeye ni mwanajeshi, yuko Mwanza pale.
Hmm. Hmm. Hmm.
Anayefuata ni kakaangu, ni mwalimu, yuko Bunda pale, ana familia yake.
Hmm.
Na watatu ni dada yangu ambaye pia yeye kidogo aliolewa na sasa hivi ame separate na mume wake, kwa hiyo yuko na majukumu yake, lakini ana watoto na mtoto wake ana mtoto.
Hmm. Hmm. Hmm.
Kwa hiyo unaona mzee ameshakuwa na wajukuu pia.
Ndiyo.
Alafu wa nne ni kaka yangu yuko hapa Dar es Salaam, yuko busy busy na yeye ana studio ya, ni mwalimu wa kwaya.
Hmm. Hmm.
Alafu na familia yake na mtoto mmoja. Alafu anayefuata ni mimi.
Hmm.
Alafu wa mwisho ni yule mmoja anapiga piga ngumi kama mnamuona bondia yule ndo wa mwisho.
Hmm.
Kwa hiyo tuna wa kike wawili na wa kiume wanne.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo nimezaliwa huko, nimesomea huko huko.
Ah.
Mimi asilimia kubwa ya maisha yangu nimekulia kijijini.
Hmm.
Ya mjini sikuwa nimekuja muda mrefu na mzee alikuwa hataki.
Ndiyo, ndiyo.
Siku hizi ndo naelewa kwa nini mzee alikuwa hataki, lakini zamani ile mzee alikuwa anapenda zaidi sisi tusio tunakuja kusalimia hata ndugu mjini.
Kwa nini?
Na mzee alikuwa hakuwahi kusema, lakini kwa research ambayo nafanya baada ya mimi kuja kukua mtu mzima sasa niko mjini, nimegundua mzee alikuwa anaona mbali kwamba pengine mjini kuna mambo mengi.
Hmm.
Kwa mtoto anaweza akakosa malezi sahihi, akija hata kusalimia tu anaweza kuharibika na nini.
Hmm. Hmm.
Na watu kama sisi ambao tulikuwa yani wasumbufu wasumbufu fulani, wajanja wajanja, yani huko kijijini, lakini kwa mjanja mjanja na nini.
Hmm.
Kwa hiyo asilimia kubwa maisha yangu yamekuwa huko mpaka pale nilipoamua sasa kutoka baada ya kuwa mtu mzima na elimu baada ya form 4 na sasa kuanza kwenda kutafuta life.
Ndiyo. Hmm.
Nadhani sasa ndo maisha mengine ya mjini yakaanzia hapo. Kwa hiyo nadhani sasa hapo watu wamejua vizuri yes.
Eh, wewe ni nani? Kabisa kabisa. Kiwango chako cha elimu?
Mi bwana nimesoma, nimemaliza form 4 nikaenda chuo. Nimemaliza form 4 nikaenda chuo.
Hmm. Hmm.
Nina elimu hiyo ya chuo. Sasa hapo kwenye chuo sitaki kuongelea zaidi kiwango, lakini nimefika chuo kusoma, hata kama ni degree ama ni diploma, lakini sina elimu kubwa sana, lakini pia namshukuru Mungu kwamba sina elimu ndogo, kwa sababu hiyo elimu ya kwenda chuo kusomea taaluma ya unachofanya si kila mtu amebarikiwa kupata.
Hmm. Hongera. Hmm. Umefika chuo. Either diploma ama degree. Hmm. Hmm. Hmm.
Kwa hiyo nashukuru.
Hmm.
Na unajua hata sisi wakati tunasoma ufaulu wenyewe ulikuwa ni mnapambana kweli kweli muweze Kufaulu. Lakini nashukuru nilifaulu vizuri na mimi pia nilikuwa na uwezo mzuri sana darasani. Mimi tangu naanza darasa la kwanza mpaka maliza form 4 sikuwahi kutoka ndani ya tatu bora.
Ndiyo.
Na hata nilipofika sekondari sikuweza pia kutoka ndani ya tano bora mpaka 10 bora. Nadhani nilitoka mara moja nikaa kama wanane hivi. So the rest nikawa niko kwenye top 5. Kwa hiyo uwezo ulikuwepo na nashukuru wengine wanaweza kuwa ni walimu wangu wanaona, wanajua, au marafiki zangu au tuliosoma nao wanajua mimi nilivyokuwa.
Ah, hongera sana.
Asante.
Ulikuwa mwalimu?
Nimekuwa mwalimu, nimefundisha kidogo. Sio kidogo sana lakini kidogo somehow, na baadaye nika twist kuja huku, kuja kwenye hii kazi ya uandishi wa habari ambao nafanya mpaka leo.
Kwenye uandishi.
Ya, nimepata experience ya kule, nikapata experience ya huku. Kwa nafundisha primary, nimefundisha shule moja inaitwa Mwanzoya iko Bariadi kule. Kafundisha shule moja inaitwa Nyakato B pale Mwanza, na kafundisha na shule moja inaitwa Muhandu. Yes, na nikuja baada ya kule sasa nilivyokuwa nimeacha, baada ya kuwa nimeacha baadaye sasa kwa sababu napenda kufundisha, mimi napenda kufundisha, kuelekeza watu.
Ndio.
So nilirudi baadaye kuwa sasa kama na volunteer kusaidia. Nadhani hata wakati nafahamiana na wewe kule Dodoma, kuna wakati nilikuwa na volunteer pale Dodoma Mlimani, kuwasaidia watoto bila kulipwa.
Ndiyo, ndiyo.
Yes, kwa hiyo ninaweza nikawa na include pia kwa sababu nimekuja kufundisha mpaka 2000, kwa hiyo kama na hiyo naiweka manake mpaka 2018 19, lakini kwa kuvolunteer sasa, kwa kusaidia. Unajua kusaidia manake kuna wakati unaenda, kuna wakati uendi, lakini kuna wale watoto ambao niliwasaidia popote walipo kule wanaona, wanatambua nilichokifanya.
Uende, ndio.
Kwa hizo shule naweza nikataja hiyo Dodoma Mlimani, nikataja Mwanzoya, nikataja Mwandu pamoja na Nyakato.
Nyakato, ndio.
Kwa almost hizo shule nne, yeah.
Shule nimekuwa nikiona ukiposti wanafunzi wako ambao ushawahi kuwafundisha miaka ya nyuma, wanaonekana kuwa kwa sasa hivi ni mabinti wakubwa. Ni muda mrefu sana umepita.
Sio muda mrefu. Unajua pia watoto wanakuwa haraka. Unajua hata wewe mtu akikuona hapa anaweza kufikiri una miaka hata 30 kwa sababu ni mtoto wa kike. Na wanakuwa haraka, na watoto wa miaka hii ya karibuni anaweza akakutajia na miaka 16, 17, afu ni kama mama. Kwa nadhani wengine wamekuwa kwa haraka, lakini almost 2012, wengine wanaoona 2012, 2013, unaona hao ambao walikuwa wanamaliza primary wakati huo, na wengine ndio walikuwa wanaanza 2014 na 2015.
Ndiyo.
Ukizungumzia miaka hiyo 2013 mpaka leo tunazungumzia miaka 11.
Sasa 13, mimi primary nimemaliza 2013.
Umemaliza 13, manake ningekufundisha sasa ungenikuta 2013. Ina maana kama umemaliza primary 2013, sasa umekuwa hivi, manake ni mkubwa. Kwa ile rate ya wale watoto unakuta ni wa miaka 22 na 3 kwenye hiyo rate.
Pale pale.
Kwa hiyo unakuta wa 2000 na aliyemaliza 2014 ni mdogo, la saba anamaliza na kufika chuo na nini, ndio age yake hii. Kwa hiyo unaweza usitamke kama ni muda mrefu sana, lakini pia ukizungumzia miaka 11 iliyopita au miaka 10 pia ni muda mrefu.
Miaka mingi sana.
Na hata wale wa karibuni ambao wamemaliza 2010 na ngapi, hiyo nimeshakuja Dodoma, nao leo unakuta ndo wanaenda chuo.
Muda mrefu.
Kwa maana yake ukikutana naye kesho tayari ni mkubwa. Mtu anasema wewe ulimfundisha huyu ni mkubwa, lakini ni kwenye hii rate ya niseme miaka 11 ama 11 iliyopita hapo katikati nilikuwa nafanya hiyo shughuli.
Ndiyo. Sasa kipi kilikitoa kwenye ualimu ukahamia kwenye uandishi wa habari huku?
Oh, no, si kuna wakati sipendi sana kuzungumzia, lakini maisha kuna mambo mengi sana. Unajua mimi hata wakati nimemaliza form 4 tunasubiri yale matokeo, nilikuwa wakati fulani napiga ukondakta kidogo. Kwa mzee ananipa, yule mzee ana magari yake pale kijijini ananipa 1000. Unaona 1000 ukipata ili tu usirudi nyumbani mikono mitupu.
Mikono mitupu.
Kwa hiyo hata kufundisha niliacha baada ya kuona kwamba hainilipi sana, lakini nilikuwa nakutana na changamoto nyingi. Changamoto kubwa, unajua mzazi anaweza kuja kukuharass sana. Siku nyingine kuna mzazi mmoja alikuja akanitukana sana, kisa nimemtandika mtoto wake. Alafu kesho yake mtoto wake yule anakuja kuniletea daftari nisahihishe. Sasa hii kazi mbona ngumu? Yaani huyu mama yake ndo jana kanitukana, leo anataka nisahihishe. Lakini pia wakati nikiwa kule Bariadi, Kuna dada mmoja nilikuwa na mahusiano naye.
Mm.
Sasa we planned kwamba tuje tuishi pamoja.
Maanake mfunge ndoa.
Yes, we had a plan na wakati tukiwa kwenye mahusiano
Mm.
kuna jamaa mmoja hivi tulikuwa tunacheza, mimi nikacheza mpira eh.
Mm.
Kuna kwenye kile kijiji siku nimepasahau siku hizi kule ni siku nyingi, ila napata taswira huko, si ndo kuna Magambo ni karibu, si Maswa.
Ndiyo.
By the way, siku nyingi kidogo.
Mm.
Kuna kijana nadhani alikuwa anamtaka yule binti. Yule binti alikuja kushare na mimi akaniambia kuna mtu ananitaka na nini, lakini alikuwa tunawashangaa wale watu wa kule, ndugu zangu Wasukuma wa kule. Unajua kule ni Wasukuma tupu, na Wasukuma ni watu wazuri. Ukikaa nao wao, ukikaa nao sasa, kwa sababu nao wamekaa sana kijijini, ni kama mimi nilivyokuwa kijijini kwetu, kwa ushamba ni mwingi, unaona.
Mm. Ndiyo.
Kwa wale wakikuona hata na nguo wanataka, yaani kitu chochote wakiona kizuri kwako wanataka.
Wanataka.
Yani ni watu fulani, lakini ni watu poa, but pia wana mambo ya kijijini kijijini sana. Kwa hiyo yule binti na yeye alikuwa anamshangaa sana, siwezi kumdate huyo kijana, yani kawa anamshangaa, na yule kijana alikuwa anajua yule mimi niko naye. Kwa mwisho wa siku nadhani kama alimwambia maneno sio mazuri kwa the way mambo yalivyokuwa, hakuna ambaye aliweza kuthibitisha hilo, lakini kama alimtishia, okay, uko utanikataa kwa sababu ya mtu fulani na nini na nini.
Mm.
By the way, baadaye yule binti, baada kama mwezi, yule binti kama aliugua, ilikuwa ghafla ghafla hivi, after 3 days kama kafariki hivi, yani mambo yalikuwa mengi.
Mambo yalikuwa hayaeleweki.
Mambo yalikuwa hayaeleweki na akawa yanatajwa pia mambo, unajua kule si kuna hii shirki mara msukule kule, ukikaa kule interior unaambiwa kuna miskule, ukikaa na Wasukuma wanakuambia msukule unachukuliwa, unafariki, lakini watu wanaona umefariki, lakini hujafariki mara una.
Shiriki shiriki. Ni boisha ni kumbe si. Mm.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi sijawahi kuviprove, kwa hiyo ni vingumu sana kuvizungumzia, lakini mazingira yalikuwa hivyo, kwa sababu nadhani nilisikia mzee mmoja naye anazungumza kwenye haya mazingira kwamba huyu binti mbona watu wanalia na nini, lakini kuna mazingira ambayo sio.
Mm.
So mimi
Ulivyoona vile.
nilianza kuona no, haya mazingira sio friendly, I have to quit, mimi inabidi niondoke, nafanya nini huko? Kwa hiyo haikuwa chanzo kikubwa sana, lakini ilikuwa ni sehemu ya vitu vilivyoanza kunidemoralize kwenye kufanya hiyo kazi, hasa huko, kwa sababu wale hawataki kusoma tuition, na mnarudi mchana mwafundishe, wanataka kwenda kuvuna pamba, hawataki kusoma.
Mm.
Kwa hiyo unatandika, ukitandika unaambiwa huyo bibi yake huko kijijini balaa na nini na nini. Kwa hiyo unasema no. Na rafiki yangu mmoja naye siku hizi si bado yuko wapi, aliajiriwa kule kipindi hiko. Tukawa tunaishi, unajua mkiwa walimu kule mnapewa nyumba, kuna nyumba tulikuwa tunapewa kule, mnakaa pamoja.
Mm.
Jamaa usiku mmoja hivi, na kesi ile ilikuwa kama ya kwangu, sababu mimi ndo nilitandika. Mimi nilitandika mtoto siku ya zamu yangu.
Mm.
Mimi ni ujue mimi mtata sana. Kwa hiyo siku ya zamu yangu watoto wanajua nilikuwa natandika sana.
Ndiyo.
Kwa hiyo niamka asubuhi nikatandika watoto waliochelewa kuja shule pale. Na baadaye mtoto mmoja kama aliumia mkono, fimbo ilipita kwenye mkono. Baadaye bibi yake akaja mchana pale, anaongea Kisukuma na yule jamaa ni Msukuma, anakifahamu. Kwa kama akamjibujibu yule binti, hawakuwa wanaelewana vizuri. Kwa hiyo yule bibi alipotoka na mjukuu wake, si alijua yule ndo katandika. But mimi nilikuwa nawaona wanavovutana vutana pale, walimu wamekaa, lakini jamaa kama alichukua ile kesi. Usiku bwana jamaa amka asubuhi pale saa 11 ananiita, naenda chumbani kwake nakuta kalala chini. Yani alilala, ushalala kitandani unaamka asubuhi.
Umelala chini.
Umewekewa neti chini. Unaona, alafu kama kanyolewa nywele ajui kanyolewa nyolewa, yani mnyoo fulani hivi wa kijinga kijinga hivi. Kwa nikasema sasa mimi ndo nilitandika, mbaya kutandika kanyolewa mimi. Kwa miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinanifanya mimi nione kama hakuna haja ya kuendelea kusustain kwenye hiyo kazi ni pamoja na hivyo.
Mm.
Kwa
Shiriki shiriki.
niliondoka ndo nikaja Mwanza mjini. Sasa nadhani hapo ndo safari sasa ilipoanzia.
Mm. Na ulipokuja Mwanza ni shughuli gani zaidi ambayo ulikuwa unafanya ama uliendelea na ualimu?
No, nilivyokuja nikaacha. Yaani si nimekimbia huko.
Mm.
Kwa nilivyokuja nikasema no, sitaki tena kufundisha.
Na kipindi hicho ulikuwa unafundisha Nyakato?
No, nilikuwa huko Mwanzoya.
Mwanzoya. Mm.
Kwa 2013, 14.
Mm. Mm.
Kule kama mwaka tu na nini, 2014 ndo nika Mwanza pale. Sasa nikasema no, tunaanzisha shule, nikaanzisha watoto wadogo kuwafundisha mtaani Maina pale, kuwafundisha Maina pale.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Na dada moja hivi mjamzito, yeye naye alimaliza form 4, simkumbuki jina, sijui nani.
Mm.
Sasa tulikuwa tunafundisha, sasa watoto walikuwa wanatupa 5,000 5,000. So it was better kwa sababu uko comfortable. Alafu dadangu mkubwa aliniambia njoo ukae at least nyumbani hapa, tukae hapa tusogeze gurudumu.
Mm.
Sasa wakati tunafundisha pale ndo mamangu mdogo ambaye amezaliwa na mamangu, alikuwa anakaa Mwanza pale, Mungu ambariki yule mama.
Mm.
Akaja akaniambia, Bwana Juma, unajua shule ya Nyakato pale pia wanahitaji mwalimu, unaona ambaye wanaweza kumlipa awasaidie, wana changamoto ya walimu pale, shortage ya walimu.
Mm.
Nikasema hii kazi ngoja niende kama nikavolunteer pale, lakini watanilipa.
Ndiyo.
Ndo nilipoenda ndo nikaanza sasa kufundisha. Nilipewa kazi moja na mwalimu mmoja, anaitwa Mwalimu Makoe pale.
Mm.
Nikaingia darasani nikafundisha kama sayansi kidogo hivi, kwa sababu nilikuwa nafundisha, nilikuwa najua watoto wakanielewa sana. Kwa baada ya pale ndo nikapewa majukumu sasa.
Mm.
Kwa wakawa wananilipa kama 200,000 hivyo. Kwa nitafutia 200,000 na wakaniambia bwana, sasa hapa utafundisha na tuition mchana.
Mm.
Kwa nilikuta pia walimu wengine waliokuwa pale, tukawa tuna volunteer sasa pale.
Mm.
Akasema hii kazi ni rahisi sasa, na volunteer nikiamka nakaa kule kwa watoto wangu ni kama nimejiajiri, lakini hapa pia nakuja na kadhalika.
Unapiga kote kote.
Napiga kote kote na umaarufu ukaongezeka kwa sababu watoto walikuwa wananikubali, wananielewa. Na by the time unajua mimi nilikuwa bado mdogo mdogo. Yani watu wananifikiria mimi mkubwa sana, lakini nilikuwa na kamwili kadogo.
Mm.
Kwa hiyo watoto nao wanapenda walimu wa size hiyo. Yaani wale walimu watu wazima sana, watoto wanaogopa. Kwa hiyo ukiwa na watoto mtaka kulingana lingana, mkikaa pamoja, Mwalimu Juma mko mtakuja watakutania, leo umependeza na nini.
Mm. Mm. Ndo wanapenda hivyo.
Ya, wanapenda mnapiga story, wanakuona kama kaka yao, sio kama mzee sana.
Mm.
Kwa hiyo it was like that na nadhani baada ya hapo the rest ni ndo mpaka leo niliamua.
Mm.
Mengine sitaki kuzungumza sana. Kuna mwalimu mmoja juzi nimetoka kumpigia simu, ni mmoja wa watu ambao walisababisha mimi nikatoka kwenye ile shule kwa sababu tuligombana kidogo. Na nikahama nikaenda hiyo shule nyingine ya Muhandu ambayo ilikuwa ni majirani, ambayo ndo nilifanya kwa miaka karibia 4 na kwa kiwango cha juu sana.
Mm. Mm.
Nadhani watu wanaotazama wanaojua nilichofanya pale Muhandu, it was the best kweli kweli. Na tayari nilikuwa sasa nimeshaanza kuingia kwenye uandishi, lakini nilifanya vizuri kwenye somo la Kiingereza sana na nilikuwa nafaulisha.
Mm. Mm. Mm.
Unajua kwenye hizi shule za Kayumba huwezi kupata watoto wanapata A's hata zaidi ya 50 za Kiingereza.
Kiingereza ndiyo, ndiyo.
Nilikuwa najua sana kufundisha watoto wanaelewa. Kuna mwalimu ana uwezo lakini kufundisha, hata makocha. Kuna kocha ana elimu ya juu lakini kumezesha watu, kufundisha ni karama.
Kufundisha inakuwa ni vigumu.
Huwezi kuwa nayo, hata kuelekeza.
Mm.
Yes, ndio kitu ambacho mimi nafikiri Mungu amenijalia kwamba nilikuwa na uwezo wa kuelekeza watoto wakanielewa. Na mpaka leo hao wengine wanipigia simu wanafanya vizuri huko chuoni somo la English. Kwamba okay, ulitupa mwanga.
Mm.
Nilikuwa najua kufundisha grammar vizuri, nilikuwa najua kufundisha tense vizuri ambao ndio inawasumbua watoto.
Mm.
So by the way ilikuwa poa sana. Ilikuwa poa, nikaenda kule nikafundisha, nimeshaanza sasa kutangaza, ninaingia kwenye hizo media na nini.
Mm.
Lakini nikiwa pale pale Nyakato ndio ilikuwa mwanzo wa mimi sasa wakati nafundisha nikawa ni mwanzo wa kufikiria kuingia kwenye media, kwa sababu I dreamed, niliwaza muda mrefu kwamba lazima na hii ndio kazi napenda
Muda mrefu. Sasa uliingiaje kwenye uandishi, kwenye media huko?
kwenye, kwa sababu mimi zamani nikiwa hata nasoma form 4, wakati wa sherehe hizi watu walikuwa wanapeleka vitu ambavyo watakuwa navyo, wengine wanapeleka kuigiza.
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa napeleka kwa nitasoma taarifa ya habari ya matukio yaliyotokea shule. So it was that, na napewa nafasi nasoma. Kwa hiyo niliona ndani yangu kwamba naweza kuwa mwandishi. Na hata zamani kwa sababu kwetu tu ni wafugaji tu na wakulima, ukienda kuchunga, mimi nilikuwa siwezi kwenda kuchunga bila kuwa na radio. Kwa hiyo nitakwenda na radio na nitasikiliza zile radio Panasonic hizo za wakati huo, radio mbao zile.
Mm.
Unaweka pale, lakini nitasikiliza radio wanatangaza mpira.
Ndiyo.
Na wakati ule Tanzania unashika radio moja tu. Ni huku tulikuwa tunashika TBC ambayo ni Radio Tanzania wakati ule.
TBC. Mm.
Na Radio Free unaishika lakini kwenye masafa ya AM. Hiyo AM sijui mmeikuta. Hiyo masafa ya AM tulikuwa tunaishika jioni. Huwezi kuipata mchana mchana jua likiwa linawaka haishiki vizuri.
Haishiki.
Ikishika vizuri tunashika radio ya KBC ambayo ndio, kwa sababu sisi unajua kule Rorya sio mbali na Kenya.
Mm.
Unaona, ukitoka Rorya utaenda Tarime, ukitoka Tarime Sirari.
Mm.
Kwa maana yake ili radio nyingi unaweza ukashika radio za Kenya. Za Tanzania ndio hivyo utashika TBC ambayo ni radio Tanzania. Kwa hiyo ukienda utakuwa unasikiliza wanatangaza mpira. Kina mzee wangu kina Juma wanatangaza mpira.
Mm.
Kwa hiyo napenda wanavyotangaza. Kwa wakati mwingine unaweza ukajikuta unatangaza mpira. Ushawahi kutangaza mpira tu mwenyewe tu unaongea anapiga pale na nini na nini. Ni kama nilikuwa na enjoy. Kwa hiyo nilikuwa na dream kwamba hii kazi napenda. Kwa hiyo nilivyokuwa nafundisha pale nikawa nasikiliza radio moja inaitwa Kwa Neema. Iko Mwanza pale.
Mm.
Wakawa wanatangaza chuo cha BBTC sijui nini kinatoa kozi ya uandishi wa habari na nini. Nikamwambia sister, nataka nikasomea uandishi wa habari. Ananiambia, "Hey, kweli? Shilingi ngapi?" Nikaenda nikaulizia, nikapiga zile namba walizotaja, nikaulizia. Wakaniambia 800,000. 700,000, 800,000. Sister akamwambia nitakulipia, nitakuongezea hiyo hela, nenda ukasome.
Mm.
So nilikuwa excited. Kwa maana yake nikaa nafundisha pale na mimi nikaamua kupata hela na sister aliniongezea, namshukuru.
Mm.
Nikaenda sasa nikawa nasoma. Na nilipangiwa pale kusoma saa 6 mpaka saa 7 hivi. Kwa asubuhi na kuwepo darasani saa 6 saa 7 class, afu saa 8 narudi, kwa sababu tulikuwa na tuition ambayo tulikuwa tunategemea tunafundisha tuition tupate hela za nauli za hapa na pale.
Unaingia chuo. Mm.
Kwa hiyo ndo mwanzo wangu ulivyoanza. Kwa hiyo ukiniuliza niliingiaje, nilikuwa na dream lakini nilianza hivyo kusoma, na hata nilivyoondoka kwenye ile shule baada ya kupishana na yule mwalimu, nilienda hiyo shule nyingine na bado walikuwa wanizuii kwenda kusomea huo uandishi, na Mungu alinisaidia nilivyokuwa naanza kusoma, hata 2 weeks haikuwa nyingi wakati mimi nasoma pale, na nilikuwa na wananikubali pia hata unajua mimi ni mtu fulani, wewe niko nimechangamka sana.
Ah, uandishi. Mm.
Yeah, so wenzangu walikuwa wananipenda sana kwamba leo Juma mbona hajaja, watanipigia. Naenda sasa, tukawa tuko pale tunasema tunafanyaje leo? Mara ndo hiyo Jembe wamefungua, nadhani walikuwa wameanzisha Jembe FM, lakini kulikuwa pana radio zinafanya vizuri pale Mwanza.
Mm. Jembe FM.
Moja ya radio ambayo ilikuwa inafanya vizuri ni Afya Radio, lakini pia kulikuwa na radio nyingine ya City FM.
Mm. Afya. Mm.
Lakini before nirudishe nyuma kidogo, kuna wakati nilikuwa nimewahi kuripotia radio moja iko Musoma inaitwa Victoria FM.
Victoria FM.
Sasa mimi nilikuwa niripoti tu huku Rorya, siku kumepigwa mchezo fulani, unajua hizi mechi.
Eh, za Chandimu.
Na unawatumia, ngoja wananipigia simu hata tufahamiani, kuna dada moja si anaitwa nani, nimeshawasahau majina.
Mm.
Sasa pale wakati Jembe inafunguliwa bado haijashika moto, ndio inapiga piga mziki.
Mm.
Ninasoma muda huo mtaani kwangu pale maeneo nilipokuwa nakaa, alikuwa anakaa pia mtu anaitwa Jackson Mwafulango ambaye ni huyu alikuwa msema wa biashara.
Namfahamu vizuri, sasa hivi ni afisa habari wa biashara. Mm.
Huyo brother ni mmoja wa watu ambao mimi nawaheshimu sana, kwa sababu pale mtaani akanialika, njoo leo Afya Radio, twende tukapige pige story kidogo.
Mm.
Tukaenda pale tukawa tunachambua sijui Mtibwa, sijui kulikuwa na nini haya mambo nayo. Kuna ongelea ongelea Mtibwa pale, watu wanatuma tuma message, ah, jamaa yuko vizuri huyo. Kwa akaniambia bwana, nikipata nafasi nitakuwa nakuita, unakuja weekend Jumapili hiyo, lakini muda huo anafundisha, muda huo nasoma pale, na uelewa nilikuwa nao wa sports kwa sababu nilikuwa nacheza pia mpira.
Mm.
Na
Mhm.
wakati huo City nao walikuwa mtu mmoja na walikuwa wana kipindi cha michezo inaitwa Sayari. Mtu mmoja aliyekuwa anafanya ni huyu anaitwa Mohamed Simba Ulanga, yuko nadhani UFM siku hizi.
Mhm. UFM ndio.
Yes, brother naye I appreciate, ni rafiki yangu. Kwa hiyo na wao siku hiyo walinialika, Juma, na wewe utakuja bwana.
Mm.
Ilikuwa weekend moja, jamaa moja anaitwa Elkan ambaye nilifanya naye kazi baadaye, kwa akanialika tukaenda pale kufanya hiyo Sayari ya michezo.
Mm. Mm. Ndio.
Ilikuwa poa, ilikuwa nzuri sana. Kwa hiyo nikawa naenda Afya, siku nyingine naenda hii City FM.
City FM.
Jembe ndo imeanza sasa, ishaanza na kipindi cha michezo, na nikisikiliza kipindi cha michezo anafanya mtu mmoja pekee. Nasema hichi kipindi cha michezo kina, siku nyingine anaingia jamaa simjui muda huo, anaitwa Mustafa Kinkula, ni DJ.
Mm.
Kwa anaingia na huyu jamaa anaitwa John Anatoli ambaye pia mimi namchukulia kama mwalimu wangu.
Mm.
Kwa hiyo nikasema, nikaenda nikamwambia wenzangu, dada moja anaitwa Irene, nimewahi kukutana naye, dada Irene, mimi nataka nikaombe pale Jembe.
Mm.
Akasema sasa Juma ndo tumeanza kusoma, unaendaje kuomba kazi? Nani atakupa kazi?
Kazi. Mm.
Sasa mimi ni mtundu mtundu sana, ni mtu ambaye sipendi kushindwa, napenda sana kujaribu mpaka nishindwe ndo lakini nifanye.
Mm.
Kwa ndo siku hiyo nikasema mimi nikirudi kushare na wenzangu, mimi nikishare kitu na wewe na unanikatalia na roho inaniambia nifanye, sikuambii tena, naenda nafanya. Kwa hiyo nikaondoka na kibegi changu, nilikuwa na kikoti changu pale, nikaenda Jembe pale.
Mm.
Jembe walikuwa orofa ya 6 pale PPF Plaza pale, ofisi safi kabisa. Nikaenda pale nikakutana na mtu anaitwa Albert Jisengo, my brother pia nashukuru sana na yeye.
Mm.
Kwa nilipofika pale akaniunganisha na huyo John Anatori. Sasa hivi John Anatori yuko Jambo FM pale.
Mm. Jambo FM ndio.
Yeah. Sasa bwana yule Anatori bwana, si atakuwa naona interview. By the way sikupenda the way alivyo ni treat. Lakini mimi napenda kusema ni Karia na msemo wake kwamba unatakiwa ugeuze changamoto kuwa fursa.
Fursa ndio.
Yes, pengine hakuwa na wazo sijui, lakini mimi by that time nilikuwa naona kama hakunitreat sawa sawa. Though siwezi kuregret wala, maana hata sasa hivi ni jamaa wangu tunaongea.
Mm.
Lakini kwa sababu ya mwanzo niliona kama mimi hakuwa ananitendea haki, kwa sababu naenda pale ameunganishwa na mimi, lakini Anatori atakuja yuko busy anakimbizana.
Nakutendea haki.
Bwana subiri nitakaa kule, nikirudi anakuja na, nilikuwa ndo mara yangu ya kwanza naona tape recorders. Anakimbia na tape recorder, ametoka Kirumba sijui nini kuioji toto. Kwa hiyo anaenda kutengeneza story na kaa pale muda mrefu, anakuja kuniambia hatuwezi kuongea. Kwa hiyo inabidi naondoka. Unaona, narudi shule naenda nafundisha, kesho yake naamkia shule naenda chuo, ninatoka naenda Jembe pale. Anaweza kanipa appointment njoo saa 4. Nikifika saa 4 hata dakika ngapi nimeshachelewa. Unaona, mara nashuka naenda kunywa chai. Kwa hiyo it almost a week. Zaidi ya wiki, tunaanza wiki ya pili. Yaani kumuona namuona anihudumii. You see?
Busy, yuko busy.
Yuko busy, kitu ambacho mimi leo kwenye media sifanyagi kwa sababu I knew namna ambavyo watu wanatamani sana kufikia sehemu. Kwa hiyo mwisho wa siku nilianza kukaribia kukata tamaa. Na yule Sengo ni mtu poa sana, hawezagi kukataa. Lakini na yeye anakuwa busy. Sasa yule Sengo nikampata, kaka vipi? Wewe unaweza sport eh? Hebu niandikie Bundesliga. Kuna nini kimetokea?
Mm.
So nilikuwa na simu yangu ndogo fulani hivi, naingia, naangalia, natengeneza msimamo, nikaleta. Nilivyomletea akaangalia, akaniambia, so nani Anatori nimeshaonana? Nikamwambia namuona lakini yuko busy. Okay, atashughulikia. Siku hiyo nikamwona tena Anatori. Anatori akaniambia kesho njoo saa 10. Nilipoenda saa 10 hakuwepo. Nikasubiri, wakaniambia bwana msubiri mpaka saa 11. Katoka uwanjani kakimbia, anakimbia anaingia pale. Umeshakuja? Ah, subiri subiri, akaingia, yuko kwenye kompyuta, yuko busy. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Harith Ja, yuko sasa hivi alikuwa kwenye simulizi hivi Bongo 5, sijui yuko wapi, lakini tunaonana na comment kwenye nani zangu.
Mm.
Na mhusudu na kubali kwamba na yeye alichangia. Na hivi vyote ni kwa sababu Mungu pengine naye alikuwa na mpango na mimi.
Mm. Ndio.
Harith akamwambia Anatori, huyu jamaa kila siku anakuja, kama haiwezekani mwambie kuliko yeye kuja. So nadhani aliona aibu kidogo, Anatori akaniambia, wewe unakaa wapi? Nikamwambia mimi nakaa Igoma Machinjioni nadhani that day. Akaniambia kule ni mbali utaenda. Nikamwambia mimi ukiniambia niingie, kipindi walikuwa wanafanya saa 2 sijui na nusu, saa 3, saa 3 kipindi kile. Michezo ilikuwa inaitwa Sport Report. Ndio ilikuwa iko mwanzo pale na nini, lakini alikuwa anafanya vizuri kwa sababu radio mpya.
Ndio. Mm.
Basi akaniambia basi saa 2:30 umeshafika, tutakuwa na kipindi leo uje. Na lengo lake nadhani pia alitaka kuona nina uwezo kiwango gani. Mimi nikashuka kwenye lifti nikasema, narudi leo kusikika mimi. Ndio nilikuwa nasikika kwenye hizo radio zingine, lakini Jembe ndio ilikuwa inapendwa. Unajua ukiambiwa si radio ambayo watu wanaisikiliza sana,
Mm. Yaani kwenye mkoa kuna redio moja tu ambayo mm.
radio moja, hizi zingine zipo tu, lakini nikasema mimi leo nasikika Jembe FM. Nikamwambia sister, leo nasikika Jembe FM. Nikamwambia nitasikilize. By the way, mimi nilisema tu kwamba siwezi kushindwa, siwezi kushindwa, hii nafasi moja naenda kupiga. By the way, pia nilikuwa na changamoto ya accent, lafudhi. At least sasa hivi kama imepotea sana. Lafudhi ilikuwa inanisumbua kidogo, ile ya Kijaluo chenyewe cha ndani ndani. Nilivyofika pale nilipiga mzigo. Tulikuwa na huyo Mustafa Kinkula nadhani.
Mm.
Tulipiga mzigo wakati na huyo Anatori aliniambia tu neno moja, basi kesho utakuja, utakuwa unakuja eh? Nikamwambia sawa. Na wakati ule hizi bed beat za sports zinawekwa na DJ.
Mm.
Kwa hiyo alikuwepo DJ mmoja anaitwa DJ Mike B, rafiki yangu sana.
Ah.
Kwa hiyo DJ ndo naye akaniambia umefanya vizuri. Alikuwa anasubiri mpaka kipindi kiishe. 1 hour ananiambia umefanya vizuri.
Mm.
Sasa nafungua mlango natoka nakutana na mke wa yule Jisengo ambaye ni yule dada naye ni Mjaluo mwenzangu, kumbe yeye wa Utegi huko. Akaniambia kaka, wewe njoo, wewe ni Mjaluo? Nikamwambia eh. Tulikuwa na bosi wako akasema umefanya vizuri sana.
Pambana utafika mbali. Hilo neno mke wa Sengo hata nikutana naye sija amesahau, but ilinitia moyo. Kwa hiyo nilipoenda kesho yake naenda shule, watoto wanakuja, Mwalimu Juma tumekusikia. Nikasema oh, this is very amazing. Sasa hapa natoboa. No, nilichojipa hapa natoboa.
Ndio.
Na kwa kweli Teddy ndo ilikuwa mwanzo wangu.
Na Jembe ulikaa miaka mingapi?
Jembe nimekaa mpaka 2018, almost 4 years pale. Tena 4 years ya mafanikio kwa sababu ndipo watu walinifahamu. Lakini ni 4 years ambayo nilikuwa na msukosuko kwa sababu mimi nilianza Jembe nilikuwa silipwi. Lakini kama napiga tu mzigo napiga, lakini kila nikienda shule, nikienda chuoni wenzangu wananishangaa, mzee umeshapata radio? Tunasoma yani umeshapata? Wewe ni mtu mkubwa, watu wananipa ule ukubwa. Na kingine ambacho naweza nikashare na wewe wakati ule, Anatori kama atakuwa naona hii, sikuwahi kumwambia, lakini yeye bado nabaki na ile fikra ya kwanza niliyokuwa nayo kipindi kile kwamba ni kama vile alikuwa anafanya vile sijui ni haribu. Unajua mtu ambaye ukiharibu hakuambii au amwandae, kuna pre-production kabla mjaenda ambayo mnatakiwa mfanye.
Yeah, anakushtukiza.
Mimi kwangu nilikuwa naona kama hakuwa fair. Though si mlaumu, lakini yeye pia kama atakuwa naona alinisaidia mimi sasa kwa staili hiyo, kwa sababu tulikuwa tunaenda kwenye show hatujui tunachoenda kujadili.
Ila yeye anajua mimi naenda kuanzia wapi, lakini wewe hakuambii.
Yeye anajua tunaingia ikibaki dakika 5 wazee alikuwa anajiita captain. Kwa wale wazee twendeni. Wakati mwingine unamfuata captain, leo tuna nini? Oh, mjiandae. Mimi nimeanza kama mchambuzi, sio mtangazaji. Mjiandae. Kwa sisi tunajiandaa, tunafika pale hewani, stories za Bongo si umeshasikiliza.
Kwa jiandae kwa lolote.
Kwenye Radio 1 sijui wapi umeshasikiliza story, hazitofautiani na wakati ule mkoani pia ni ngumu kuhoji watu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo wanategeshia sauti za radio zingine. Kwa hiyo za Bongo utachambua vizuri. Namsikiliza labda mzee Kashasha pale, utaibia mawili matatu na yeye ameanza wakati ule. Sasa kufika kimataifa, kimataifa najua tu football. Bwana Anatori alikuwa anafika pale kimataifa ananiuliza, Juma, Kobe Bryant amepiga vikapu 90. Na mimi sijui chochote kuhusiana na na nasikia tu Kobe Bryant.
Anakupeleka kwenye NBA huko.
Sasa mimi pale nasema sasa unajua vikapu 35 alipiga na nini na nini, naona wadanganya. Bwana, tukimaliza kipindi ananiambia leo umechambua nini? Hakuna hata message ambayo imekuja. And yeye pia alisababisha mimi nikabadilisha jina kwa maana kutumia jina langu la Ayo la katikati, kwa sababu wakati huo nilikuwa nimemwambia tu mimi naitwa Juma Samuel. Kwa hiyo alikuwa anataja tuko na Juma Samuel. Baadaye ananiambia hapana, hili jina mbona kama aliendi sana, alafu hakuna hata message iliyokuja kwamba Juma umefanya vizuri, umenichambulia nini? Lakini sasa sitaki kumbishia kwa sababu ndo kanipokea. Sasa mimi kesho yake usiku mzima silali, naenda nasoma NBA kupata taarifa za NBA. Kesho nikija, haki ya Mungu, Anatori aniulize tena NBA.
Swali jingine.
Ananiuliza, leo Peter Schumacher ameendesha magari sijui ya Formula 1. Na sikusoma Formula 1. Na haribu ananisema. Sasa sikuwahi kujua Anatori kwamba alikuwa anafanya vile ni haribu ili iweje, lakini kama alikuwa na lengo la kunifundisha pengine angeniambia leo tutapita kwenye kitu fulani, lakini kwangu alisababisha kesho siku hiyo naenda tena nasoma Formula 1. Kesho yake aniulizi Formula 1, anakuja kwenye golf kina Roger Federer. Nikitoka kwa hiyo mimi hapo naenda nasoma tena tennis.
Kwenye tennis hiyo.
Nimeshasoma michezo mitatu, ukijumlisha na football nakuwa na minne.
Mitaa.
Akija huko aniulize, anauliza ngumi. Mara siku na pambano linaandaliwa Tyson Fury sijui, na wakati huo namsikia tu, naenda natafuta tena. Kwa hiyo ilinisaidia mpaka mimi leo ninaweza nisiwe mchambuzi mzuri wa michezo yote, lakini nikiwa naendesha show huwezi kunidanganya kwenye mchezo wowote. Kwa hiyo baada ya hapo Jembe alikuja dokta. Dokta amekasirika, niliondoka kwenye media yake, lakini alikuja akasema kuna mtu hapa anaitwa Juma Ayo. Watu wakamwambia kumbe alipata taarifa mtaani, walimwambia kwamba kuna mchambuzi wako mmoja anafanya vizuri. Ndo pale alinipa zawadi by the way, na ndo akatoa amri kwamba nianze kulipwa. Yes, so huo mwaka ulikuwa ni mzuri, na mwaka 2015 nikawa miongoni mwa watu walikuwa wananyosha mikono nani anaweza kwenda kuripoti uchaguzi wa wakati ule Mheshimiwa Magufuli anaingia.
Ndio, ndio.
Na mimi nikanyosha mkono kwa sababu nina kiu ya kazi. Niliripoti uchaguzi ule huko Mwanza wapi mpaka saa 8 za usiku. Wengine walitaka kubaki tu studio. Mimi nilitoka nje kwenda kuripoti. Na kiukweli niliripoti na nikawa ripota mzuri.
Kwa baada ya pale niseme tu ndo hapo sasa Juma jina, nikienda hata Kirumba huku watu wanashuka wanakuja, jamani tunamtafuta mtu anaitwa Juma Ayo. Wanakuja nisalimia, hongera sana, unafanya kazi nzuri. Kwa sababu pia wakati unafanya uchambuzi, mimi kilichonitoa zaidi Mwanza kwa waliofahamu, nilikuwa kidogo sina aibu ya kuambia watu. Nilikuwa tukishaandaa kipindi nikifika nataja tu jina, leo mwenyekiti wa chama cha soka kafanya hivi na hivi. So watu walikuwa wanapenda na nilikuwa very straight ambayo yeah, mpaka leo.
Sawa, nasikia Jembe uliagia Instagram. Uliaga Instagram, mtoto asubuhi anaamka unakutana na thank you.
Yeah, mimi ukisipo niheshimu na agia Instagram. Lakini nikwambie tu kwamba hakuna mtu ambaye anaheshimu kazi kama mimi. Na ni vile tu watu sijawahi kuwahi kuzungumza kama hivi leo umeniita tunazungumza, lakini wakati nikiwa Jembe 2017 18, Saleh Jembe, namkubali. Saleh Jembe alikuwa ananikubali, ananikubali mpaka leo. Alikuwa anakuja Mwanza namuita tunachambua mpira, anaangalia. Sasa hapo nishatoka nachambua, lakini nishajitwist pia ku host show.
Kuhost ndio.
Kwa hiyo akija na host mimi show. So alikuwa anaona uwezo wangu, akaja siku akasema, Juma, mimi nataka uje Dar es Salaam, uje Global. By the way, niliwahi kuja Dar es Salaam, nikaenda, nikija Dar es Salaam lazima nikamuone Saleh. Akanipeleka kwa mzee Shigongo. Kukutana na Shigongo pale, tukapiga story. Shigongo, Saleh alitaka nije nilipwe kiasi fulani na nyumba wanitafutie, si 400,000 ila aliniambia. Na mimi nina hamu wakati huu kuja Dar es Salaam. By the way, nilikuwa na dreams siku nyingi kuja Dar. Kwa sababu Dar ndo unasikia watangazaji wako huku na nini. Na mimi nataka kushindana, bado nafundisha that time.
Ndio, ndio.
Lakini kuna kitu Shigongo alizungumza pale kwenye mazungumzo yetu ya kawaida. Hakuwahi kujua kama ile ndio ilibadilisha pia taswira yangu. Tukawa tunazungumza, tumeshakubaliana nitatafutiwa nyumba na nini, nikae na hiyo hela nitalipwa. Saleh alikuwa anapenda sana nije huko kwa sababu alikuwa anaamini kwenye ninachofanya. Lakini Shigongo akasema, unajua kijana, unajua hata nijui sio ashanisahau. Akaniambia, unajua kijana, unaweza ukawa maarufu hata mkoani. Vijana wengi wanapenda sana kuja Dar, lakini hata mkoani ukitengeneza kitu chako tu unaweza ukawa tu maarufu, sio mpaka Dar. Sawa. Kwa nilivyorudi nikasema kimoyomoyo, no, naweza nikabaki huku nikatengeneza ufalme wangu mimi tu nikawa nazungumzwa. Sasa kwa kweli Teddy, mimi nilikuwa na dream ambayo mpaka leo haijawahi kutimia. Lakini
Inakaribia kutimia.
inawezekana inakaribia, lakini kwa 90% mpaka sasa inakwenda nilivyopanga. Mimi wakati naingia kwenye uandishi nilisema hii kazi sitaki kwanza inilipe hela.
Sawa sawa.
That was my dream. Nilisema hii kazi nataka inipe watu na nijulikane kwa watu. Hata nisipojulikana nchi nzima kwamba Juma nani, lakini kuna watu niliokuwa nimewafikiria, hasa familia ya mpira.
Lazima wanijue.
Nilitaka nikitaka kumpata kiongozi asijiulize, anajua huyo ni Juma. Ndio nilichokuwa nataka. Sasa nilisema ili nifike huko natakiwa nifanyeje? Lazima nitumie pesa. Kwa mimi hela yote niliyokuwa nalipwa kwenye uandishi wa habari haikuwa nyingi, lakini nilikuwa natunza, naenda kwenye matukio. Mimi nimesafiri sana kwa hela yangu bila kuomba ofisi, naomba ruhusa tu. Na mara nikaenda nikajilipia, nilikuwa na 300,000 nakumbuka, nimeenda SportPesa Nakuru kwa hela yangu. Ofisi still niongezea baadaye 200,000, lakini nilianza safari na hela ndogo. Nilikuwa nalala kwenye nyumba kichumba cha ajabu sana, lakini asubuhi navaa vizuri naenda, ndo nilikutana na kina Ally Kamwe hawa mdogo mdogo, naye kaja kule, wakina Gift Macha wao walisafirishwa na SportPesa wamekuja kule, tufahamiana na akina Zayana ambao leo wako huku. Baadaye Zayana alinionea huruma fulani hivi, akawa ananibeba kwenye gari yao pale, tukakutana na kina Saleh, kina Magori hapa. Lengo langu lilikuwa ni lazima nifahamiane na hao watu. Kwa unaulizwa wewe ni nani? Mimi natoka Jembe Mwanza. Oh, wakaanza kuniona na kwenda kwenye matukio. Lakini nilikuwa najilipia, unamaliza hela yote, lakini naenda. Kwa na ripoti Jembe kule, watu wanasikia Wajembe wametuma mwakilishi. Msikilizaji anajua Jembe wametuma mwakilishi, lakini umekwenda kwa nguvu zako.
Kumbe umeenda kwa nguvu zako.
Yes, so nikiwa kule nahisi AFM Dodoma walikuwa wanatafuta mtangazaji wa kipindi cha sports baada ya mtu mmoja kutoka anaitwa Clement nadhani. Sasa walimtafuta Dauda. Dauda naye alikuwa na mawazo yake, lakini walimtafuta pia nadhani Saleh Jembe naye alikuwa anafahamu. Kwa Saleh aliwaunganisha, nadhani aliwaunganisha kwa sababu tulikuwa na plan ya kuja, akaunganisha. Nikatafutwa na mtu anaitwa Tatenda.
Tenda nyama.
Tatenda, mmoja mbosi wangu bora kabisa. Akanipigia simu, Juma, tutahitaji kufanya kazi na wewe.
Mm.
Nikamwambia kweli, how much? Mimi nauliza kwanza kwa sababu nahitaji niongeze pesa ili niendelee kusafiri. Yaani plan yangu sio nipate pesa niishi vizuri. My plan nipate niendelee kujitanua.
Usafiri.
Akanitajia kiwango, nikaona kiwango kinazidi 200,000. Kilikuwa kinaongezeka 200,000 ya hela nayolipwa Jembe pale.
Mm.
Nikasema hii hela naweza kuondoka, lakini Jembe nimeshapazoea, afu Mwanza nina kaufalume kangu, alafu nafundisha pia zile shule za pale, napata na hela sioni, na maisha ya Mwanza ni mepesi. Na niko muda huo ndo nimeanza safari, najiandaa kwa ajili ya safari kwenda.
Mm.
Nikamwambia sawa, lakini sasa hivi nina safari ya kwenda Nakuru kwenye SportPesa.
Mm.
Akanambia sawa, lakini jitahidi uwahi, kama utakubaliana na sisi kwenye hiyo bei, tunataka uje tuanze kabla ya kombe la dunia. Kombe la dunia 2018 inaanza ilikuwa mwezi wa 9 sijui wa 8.
Mm.
Yes. Nikamwambia kweli? Basi nikaenda. Wakati nimeenda tu kule, Tatenda ananisumbua sana, nataka niwahi kurudi. Kwa hata hivyo sikumaliza fainali, nilisitisha kurudi ghafla haraka sana ili nikamilishe deal la kuja.
Mm. Mm.
Sasa wakati narudi, nilichofanya ni kutafuta viongozi kwa sababu Jembe sikuwa na contract. Nilipewa tu hiyo nafasi ya kuingia, nikaingia, nikawa mle.
Mm. Ndiyo.
Nilimwandikia email, sidhani ninayo mpaka leo. Niliandika, lakini kwanza nilimpigia mtu anaitwa Freddy, nikamwambia brother, nimepata hivi na hivi, ninaomba, mimi napenda sana Jembe. Jembe ilikuwa ni best radio. Na waliokuwepo Jembe wakati ule wanakumbuka, alikuwepo huyu mtangazaji, alikuwepo Wasafi anaitwa Mbaba, kuna binti kabaki pale anaitwa Nati, the best presenters.
Mm.
Unaona sport nilikuwepo mimi na mtu anaitwa Elkana pale tunapiga mzigo, huyu afisa habari wa Pamba Moses William.
Ndiyo.
Kwa hiyo nikaomba niongezewe 100,000 kwenye tu hela ninayopata. Nikasema no, nimepata deal lakini naombeni mniongezee 100,000. Nilimcheki Jembe mwenyewe. Alini disappoint, aliniambia kwani hiyo hela unayolipwa hapo Jembe ulianza na hiyo? Kwani hiyo hela unayolipwa hapo ndo ulianza nayo? Means hakuweza kuona kama kuna umuhimu wa kuongezwa mimi 100,000. Ndio basi mimi nikasema no, huyu mtu sina contract lakini pia amenichukulia poa. Angeniambia sasa sikiliza mdogo wangu, hiyo 100,000 tutaongeza kwa muda fulani au tunaomba tuongeze hiki, usiondoke.
Mm.
Unajua mtu akiwa anathamini kazi yako utamuona kwenye anavyoongea na wewe.
Mm.
Kwa hiyo niliona yule ka relax, mimi kitu gani na nini. Pale pale mimi.